Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Studioni ni mimi Daniel Gakuba. Kundi la nchi saba zinazoongoza kiviwanda G7 zimeahidi kuendelea kusimama na Ukraine bila ukomo wa muda. Rais wa Marekani Joe Biden amesema yuko tayari kutathmini upya uhusiano na Saudi Arabia. Na Ufaransa imetishia kutumia nguvu kuwarejesha kazini wafanyakazi wa sekta ya mafuta wanaogoma. Habari kamili. Kiev. Kundi la nchi saba zinazoongoza kiviwanda G7 limesema Ukraine inayo haki ya kurejesha maeneo yake yaliyonyakuliwa na Urusi na kuahidi msaada zaidi kwa nchi hiyo ukiwemo ule wa silaha. Hayo yameafikiwa baada ya mkutano wa viongozi wa nchi zinazounda kundi hilo ambao umemshirikisha pia rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Tangazo la pamoja baada ya mkutano huo limesema kuwa kwa kuzingatia sheria za kimataifa hususan mkataba wa kuanzishwa kwa Umoja wa Mataifa, Ukraine inayo haki ya kujilinda dhidi ya uchokozi wa Urusi na kurudisha maeneo yote ndani ya mipaka yake inayotambuliwa kimataifa. Aidha, wakuu wa nchi hizo wamejitwisha jukumu la kuendelea kuisaidia Ukraine kifedha, kidiplomasia, kijeshi na kiutu na kusimama bega kwa bega na nchi hiyo bila ukomo wa muda. New York. Ujerumani ni miongoni mwa nchi zilizopata viti katika Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa baada ya kuchaguliwa katika Baraza Kuu la umoja huo jana jioni. Nchi nne za Afrika pia zimefanikiwa kuingia katika baraza hilo ambazo ni Sudan, Algeria, Morocco na Afrika Kusini. Kura ya siri iliyopigwa kwenye baraza hilo kuu lenye nchi wanachama 193 kujaza nafasi 14 kwenye Baraza la Haki za Binadamu lenye viti 47. Ujerumani imepita kwa kupata kura 167 kati ya 176 zinazowezekana, ikiwa na maana kuwa itakaa katika baraza hilo kwa miaka mingine mitatu kuanzia 2023 hadi 2025. Nchi nyingine zilizofanikiwa kuchaguliwa katika baraza hilo ni Bangladesh, Ubelgiji, Chile, Costa Rica, Georgia, Kyrgyzstan, Maldives, Romania na Vietnam. Venezuela, Korea Kusini na Afghanistan ziligombea fursa hiyo lakini zikakosa kura za kutosha kuziunga mkono. Washington. Rais Joe Biden wa Marekani atautathmini upya uhusiano baina ya nchi yake na Saudi Arabia baada ya uamuzi wa kundi la nchi zinazouza nje mafuta kwa wingi pamoja na washirika wao OPEC Plus kupunguza kiwango cha mafuta yanayopelekwa kwenye soko la dunia. Hayo yamethibitishwa na msemaji wa Baraza la Usalama wa Taifa la Marekani John Kirby katika mkutano na waandishi wa habari. Wiki iliyopita OPEC inayoongozwa na Saudi Arabia pamoja na nchi washirika zinazoongozwa na Urusi zilikubaliana kupunguza mapipa milioni 2 kwa siku kuanzia mwezi Novemba, hali ambayo itapandisha zaidi bei ya mafuta. Uamuzi huo ulichukuliwa kama kofi la usoni kwa Rais Joe Biden ambaye mwezi Julai alikwenda Saudi Arabia na kukutana na mrithi wa kiti cha ufalme wa nchi hiyo Mohammed bin Salman, licha ya bin Salman kutuhumiwa kuhusika katika mauaji ya mwandishi wa habari Jamal Khashoggi. Ni taarifa ya habari za ulimwengu inayokujieni moja kwa moja kutoka DW hapa mjini Bonn. Cape Canaveral. Shirika la Marekani la anga za mbali NASA limesema kuwa chombo lilichokituma kugonga kwa makusudi sayari ndogo umbali wa mamilioni ya kilomita kutoka duniani kilifanikiwa kubadilisha mzunguko wa sayari hiyo. NASA ilifanya jaribio hilo wiki mbili zilizopita kwa lengo la kujua uwezekano wa kuzigeuzia mwelekeo sayari ndogo au vipande vikubwa vya nyota mkia ambavyo vinaweza kuchukua mkondo wa kuigonga dunia. Sayari ndogo iliyolengwa Dimorphos haikuwa kitisho kwa dunia na inaendelea na mwendo wake wa kulizunguka jua. Mkuu wa shirika la NASA Bill Nelson amesema kupitia jaribio hilo shirika lake linajiweka katika nafasi ya kuwa tayari kukabiliana na chochote cha kimaumbile kutoka anga za mbali kinachoweza kutishia usalama wa sayari ya dunia. Paris. Serikali ya Ufaransa imezungumzia uwezekano wa kuvunja mzingiro kwenye viwanda vya kusafisha mafuta Pamoja na maghara ya bidhaa hiyo, na kuongeza kuwa yumkini itaanza kuwalazimisha baadhi ya wafanyakazi wa sekta ya mafuta wanaogoma kurudi kazini. Wenye magari wamejikita kambi katika vituo vya kujazia mafuta ambavyo ama vina upungufu wa mgao au vimekauka kabisa kutokana na mgomo wa wafanyakazi wa makampuni makubwa zaidi ya mafuta nchini Ufaransa, Total Energies na Esso ExxonMobil, ambao umeingia katika wiki ya tatu. Chama kinachowakilisha wafanyakazi wanaogoma kimekubali mpango wa nyongeza ya malipo ulioafikiwa na makampuni husika, lakini vyama vingine viwili vyenye misimamo mikali vya CGT na FO vimeukataa mpango huo na kuapa kuendeleza mgomo. Waziri wa nishati wa Ufaransa Elisabeth Borne ameliambia bunge kuwa baadhi ya wafanyakazi watashurutishwa kuripoti kazini na watakaokaidi watatozwa faini au hata kukabiliwa na uwezekano wa kufungwa jela. Baghdad. Bunge la Iraq litafanya kikao kesho Alhamisi kumchagua rais wa nchi hiyo, hatua iliyochukuliwa kwa kushtukiza katika juhudi za kumaliza mkwamo wa kisiasa uliodumu kwa miezi sasa. Taifa hilo la Mashariki ya Kati halijaweza kuunda serikali mpya tangu kufanyika kwa uchaguzi zaidi ya mwaka mmoja uliopita. Tayari bunge limejaribu mara mbili kumchagua rais mwezi Februari na mwezi Machi, na mara zote liliambulia patupu. Ofisi ya spika wa bunge la nchi hiyo Mohamed Al Halbusi imetangaza kuwa kikao cha siku mbili kuanzia Alhamisi kitakuwa na ajenda moja tu ambayo ni kumchagua rais wa Jamhuri ya Iraq. Miungano hasimu ya kisiasa ya madhehebu ya Shia imekuwa ikiwania ushawishi na haki ya kumteua waziri mkuu na kuunda serikali, huku waziri mkuu wa sasa Mustafa Al Kadhimi akiachiwa kuendelea kukaimu katika wadhifa huo. Na hatimaye Stuttgart, shehena ya kazi za sanaa zipatazo 70 zilizoporwa kutoka ufalme wa zamani wa Benin zitarejeshwa nchini Nigeria kutoka Ujerumani. Uamuzi huo umefikiwa jana baada ya kuidhinishwa na bunge la jimbo la Baden-Württemberg.